هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Slave driver. Waarabu walipokuja Afrika, Birab, huyu mzushi mmoja ananiambia mie muongo huyo. Birab. Umeona? Waarabu walipokuja Afrika, babu zetu walilazimishwa hizi dini hizi. Unaona? Kwa sababu Waarabu walikuja wao kibiashara. Umeona? Sasa walipokuja wao waliwaambia babu zetu, unataka biashara na sie na umkubali Allah. Hapa usiletee ngonjera. Alafu anakaa hapa yapi yapi ananiambia mie muongo huyo. Muongo wewe ndo muongo na vitabu vyako vya Saudi Arabia. Jamani, mnaona hapa eh? Huyu Jesus kutoka wapi? Kutoka Italy. Huyu mweupe unamwona? Hiyo fimbo yake aliyoikamata mkononi ni fimbo kama ya huyo chief unamuona pembeni huko. Jamani, Muafrika huyo chief. Mtizame hiyo fimbo yake, alafu mtizame hiyo fimbo ya huyo Mtaliano anaoitwa Isa. Jamani, Waislamu pia hao walipata fimbo kutokea Afrika, ile fimbo inayokamatwa kule Kibla kule. Huyo kingi huyo kutoka Ethiopia na Gusnegas, nani huyo? Najash alimpa fimbo nani huyu? Jafari kwenda kumpa nani zawadi? Muhammad bin Abdullah, Mtume Muhammad. Jamani, utamaduni wa fimbo hapa. Wewe niambie mwendo hiyo idiot. Dopi huyo, dopi atakaa hapa atazungumza mie muongo. Umeone utamaduni wa fimbo jamani ni utamaduni wa Waafrika, utamaduni wa babu zetu. Wewe si unaiona fimbo hapo? Alafu unamuona wewe Mtaliano huyo kutoka Genoa ana nini na yeye? Fimbo. Utamaduni wa Waafrika, utamaduni wa babu zetu. Hao wanaitwa nani hawa? Wafalume. Jamani, unamwona Firauni huko na fimbo yake na mguu wa kushoto, mguu wa kushoto ani mguu wa kushoto uko mbele, kwa sababu anazungumza kuhusu moyo wake. Moyo wake wewe uko upande wa kushoto. Hizi hadithi hatujafundishwa na wazungu wala Wagiriki, ni hadithi za Waafrika. Say loud, I'm black, I'm proud.
Dopi mkubwa, nilikuwa nimekusha kusahau, mara nimerushiwa tena klipu yako hii, nikasema kumbe Rasta kanogewa, bado anataka kusoma. Angalia sasa unavyojidhalilisha we muongo mkubwa we, bado unakuja na stori za vibudu eh? Unakuja na stori za vibudu. Leo umekuja na stori ya fimbo. Stori ya fimbo ni kujulisha, inaanza kwa Nabii Musa alaihi salam aliyemgaragaza babu yako Firauni. Huyu babu yako kibudu, picha yake hiyo hapo nakuletea kibudu hicho, babu yako Firauni. Ongeza hii picha kwenye ubao wako huo wa vibudu, vibudu vya kuchora. Sasa nikikupa stori ya fimbo katika surati Taha kwenye Qur'an, angalia Mwenyezi Mungu anavyosema katika surati Taha kuanzia ile aya ya 21 mpaka ya 27. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maribun ukhra qala alqiha ya Musa faalqaha faidha hiya hayyatun tas'a qala khudhha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula. Sadaqa Allahu alazim. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa hapa, ni nini hicho kilichopo kwenye mkono wako wa kulia? Nini hicho kwenye mkono wako wa kulia? Musa akasema, hii ni fimbo yangu naiegemea na ninawaangushia majani kondoo na mbuzi wangu, na ina matumizi mengine. Allah akasema itupe Musa. Musa akaitupa, mara ikageuka nyoka anayekwenda mbio. Allah akasema ikamate, wala usiogope, nitairudisha hali yake ya kwanza. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa kuanguka kwa babu yako Firauni, fimbo hii.
Mwanzo wa kuanguka kwa babu yako Firauni. Kwa sababu baada ya pale ndio Musa anaambiwa aende akapambane na babu yako Firauni. Yaani hapo nakutoa kwenye Quran sasa na kupeleka kwenye Bible. Nenda kasome Exodus 8:1. Unajua Exodus? Kutoka. Ndio ile Rasta mwenye akili aliimba Exodus tararanta ta movement of the people. Exodus, Bob Marley huyo. Sasa nakupa Exodus 8:1 inasema, Then the Lord said to Moses, go to Pharaoh and say to him, this is what the Lord says, let my people go so that they may worship me. Kisha Bwana, yani Mwenyezi Mungu, akamwambia Musa, nenda kwa Firauni ukamwambie haya ndio anayosema Bwana. Bwana anasema waachie watu wangu ili wanitumikie. Biblia hiyo. Kwa hiyo stori za fimbo ukizileta unatupeleka kwa Musa, kiboko ya babu yako Firauni. Na unawajua pale wanasema waachie watu wangu, unawajua watu gani? Wale ambao babu yako Firauni aliwaweka utumwani, wana wa Israeli. Alafu unakuja hapo slave driver, slave driver, unamjua slave driver wewe? Babu yako Firauni alikuwa slave driver namba 1. Musa na fimbo yake ndio alikuwa kiboko yake. Na ndio maana ukitajua Musa unakasirika, hutaki hata kumtaja. Alafu umekaa hapo unaropoka, Negus Najash alimpa fimbo Jafar kwenda kumpa zawadi Mtume Muhammad. Sasa uone unapojichanganya hapo. Sasa kama huyo Negus, the great king of Ethiopia, unayemsifia yeye alimkubali Muhammad hadi anampelekea zawadi. Ila taarifa ya kwamba Negus licha ya kumpenda Muhammad kumpelekea zawadi pia alislimu. Ila stori ya kuslimu huwezi kuitoa dopi. Utawaudhi wanaokutuma na stori zako za vibudu hivyo. Alafu unapoongea huo utumbo wako kuna watu wanakupa moyo kwenye vicomment, Rasta iko sawa, nakukubali Rasta. Wakikutukana watu 100 kamoja kanachomoka, Rasta waambie nakukubali sana. Sasa wewe huwezi kueleza hizo falsafa za vibudu, dead civilization. Unazungumzia dead civilization hapa. Huwezi kueleza hizo falsafa za vibudu hivyo dead civilization tunazitumia vipi kwenye maisha ya leo. Ndio kila siku nakuuliza hiyo dead civilization yako, stori za vibudu hivyo vya kuchora, tunazitumiaje kwenye maisha leo, economically, socially, politically, tuelezee. Yaani tunaanzaje kutumia dead civilization katika dunia ya leo? Sasa muongo anatakiwa ana kumbukumbu nzuri. Uliwahi kuumwa hapa, uharo umekushika, mbona ulikimbilia hospitali kwa madaktari waliopata elimu ya mkoloni? Kwa nini usiende vilingeni kwa mababu, kwenye tunguli, vibuyu na vishanga? Jiangalie hapa, uso mdogo.
Rasta Anka anaumwa, yuko hospitali hapa. Lakini kuumwa baba ni maradhi, mtu wote anaumwa. Unaona? Ni jamii hiyo ya nature. Lakini Rasta Anka anaumwa, yuko hospitali. Na msimwombee dua za Waarabu wala za wazungu, niombeni dua za babu zangu nipone. Lakini Rasta Anka sasa hivi yuko kwa daktari. Peace.
Aya, huko hospitali kwenye uchawi wa wazungu, alafu unawaambia wafuasi wako wakuombee kwa vibudu, wakati wewe mwenyewe umekimbilia kwa wakoloni. Aso, yani watu waache imani zao za Mwenyezi Mungu. Rasta, marasta wanatuambia Almighty Great Master alive man, na sisi tunasema tunamwamini Allah, Allah alhayyun daimun la yamut la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai daima milele na hafi, haumpati usingizi wala halali huyo. We na wafuasi wako endeleeni kuamini vibudu vya kuchora hivyo. Na ukishikwa tena na uharo usiende hospitali. Bomba clat. Mwongo mkubwa. Rasta mwenye akili Bob Nesta Marley anakuambia hivi, unaweza kuwadanganya baadhi ya watu muda fulani, lakini huwezi kuwadanganya watu wote muda wote.
Yesu alishafanya miujiza mwenyewe, Tena Mungu aliifanya kwa mujibu wa Matendo 2:22 kwamba Mungu alimtuma Yesu kwa miujiza ambayo Mungu aliifanya. Hakuna miujiza iliyofanyika kasasa inayofanyika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata kule kutibiwa maradhi hayatibiwi kwa jina la Yesu, bali tulishawahi kusema yanatibiwa kwa mafuta aina 14. Nenda kwenye duka la dawa za asili kamuombe mafuta aina 14, changanya na halmiti, changanya haltiti, changanya na mnyonyo, kesha weka jikoni. Hayo yatabadilika na kuwa ndiyo mafuta yanayotumika kwa ajili ya kutibia watu. Kichwa kinauma, ukipaka tu unapona. Kifua kinauma, ukipaka tu unapona. Mguu una ganzi, ukipaka tu unapona. Una stroke wewe, utachua siku 3, 4 mpaka 7, inategemea muda gani stroke yako, basi utapata nafuu na kupona. Mguu unauma, wewe utapona. Masikio yanauma, wewe paka. Mwenye kifafa atapaka katika tundu zake mbili kwa muda wa siku 21 za pua. Lakini mgongo unauma, wewe chua. Kiuno kinauma, wewe chua. Kwa maradhi ya ndani, una sukari, una presha, una jini anakusumbua, tumbo linauma, basi chukua kifuniko kimoja, tia katika maji lita 1.5, alafu kunywa yale maji robo glasi asubuhi na jioni, mchezo utamalizika hapo hapo. Ndugu zangu, haya ndiyo mafuta ambayo sisi tumeyatengeneza, yanaitwa kwa jina la panguso. Ukitaka kuyapata mafuta yetu kwa maradhi ya aina mbalimbali, basi tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali. Shuka kituo cha Mtoni kwa Azizi Ali, muulize dereva wa bajaji, muulize dereva wa bodaboda, nahitaji kwenda kwa Sheikh Shafi, mtaa Mapinduzi, nyumba namba 605. Kwa mawasiliano namba zitapita chini hapo, mtaziona. Karibuni katika ofisi zetu mjipatie mafuta haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.